Tarehe 31 Machi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri, ambapo katika mabadiliko hayo Mheshimiwa Deogratius Ndejembi aliteuliwa kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Akiwa ametimiza siku 44 ndani ya wizara yenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira nchini, Waziri Ndejembi anaamua kuzuru ofisi za Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa taasisi chini ya ofisi yake, lengo likiwa ni kujifunza jinsi taasisi hiyo inavyotekeleza majukumu yake. Mapema asubuhi ya Mei 14, waziri anafika katika viunga vya ofisi za OSHA Kinondoni jijini Dar es Salaam na kupokelewa na mtendaji mkuu wa OSHA akiwa ameambatana na management nzima ya OSHA pamoja na watumishi, na hapa anatoa neno kwa watumishi wa OSHA.
Hongereni sana na kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nyinyi ndio nguvu ya taasisi ya OSHA. Nyinyi ndio jeshi kubwa na nguvu kazi ya kuhakikisha usalama upo katika mahala pa kazi. Naamini tutazidi kuonana katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali siku hadi siku. Sawa jamani? Endeleeni kuchapa kazi, hakikisheni mahala pa kazi ni sehemu salama kwa wafanyakazi wetu wa taifa letu. Asanteni sana.
Mara baada ya kuzungumza na watumishi, Mheshimiwa Waziri akaongozwa na management ya OSHA kwenda mahali palipoandaliwa kwa ajili ya kikao baina yake na management, ambapo mtendaji mkuu wa OSHA Bi Khadija Mwenda anafanya wasilisho maalum kuhusu OSHA na majukumu yake.
Mheshimiwa Waziri, walioko mbele yako ni baadhi ya member wa management na wana furaha kubwa sana kukukaribisha leo ili uweze kuwafahamu. Najua tunavyoendelea utawafahamu zaidi, lakini angalau kwa leo utapata picha kwamba composition ya management ya OSHA ikoje. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri, tuna ofisi za kanda katika kanda sita. Tuna kanda ya Pwani inayosimamia mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani yenyewe, lakini tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo iko Mbeya mpaka Iringa. Lakini pia tuna kanda ya Kusini ambayo makao yake makuu yako Mtwara, yenye coverage yake ni Mtwara, Lindi na Ruvuma, ambayo makao yake makuu yako Dodoma, yenye coverage yake ni Dodoma, inakwenda Tabora, inakwenda mpaka Kigoma na Singida. Kwa hiyo kwa huo muundo utaona, Mheshimiwa Waziri, kwamba tuko nchi nzima.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza wasilisho la mtendaji mkuu wa OSHA, Waziri Ndejembi akatoa ushauri kwa management ya OSHA.
Kubwa la leo la kuchukua ni hilo la mfumo wa TEHAMA, kuhakikisha kwamba mnatengeneza mfumo rahisi zaidi kati ya mwajiri, mwajiriwa na taasisi ya OSHA, ili ifanye way of doing business kwenu nyinyi ndani inakuwa ni rahisi zaidi na kujua wewe staff wako pia wanafanya shughuli gani. Na nyingine katoeni elimu. Basi nimemaliza mimi, nashukuru sana kwa muda wenu.
Hatimaye ukafika wakati wa mtendaji mkuu kumkabidhi Mheshimiwa Waziri vitendea kazi kwa ajili ya kazi za ukaguzi wa usalama na afya katika maeneo ya kazi pindi atakapoamua kwenda kujionea uhalisia wa mazingira ya kazi pamoja na kufuatilia matokeo ya kazi za ukaguzi ambazo hutekelezwa na watendaji wa taasisi chini ya wizara anayoongoza.
Na bahati nzuri siku hizi hizi zimekuwa stylish, sio kama ni kofia kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaivaa ukaonekana kama kapelo, lakini umejilinda.
Naam, hakuna shaka kwamba tukio hili linaashiria kazi ya usimamizi wa sheria namba 5 ya usalama na afya mahali pa kazi ya mwaka 2003 inaendelea chini ya kiongozi huyo mpya katika wizara yenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira. Hakika OSHA tunasema usalama na afya kazini huongeza tija, kazi iendelee.
OSHA, kazi salama, maisha salama.